Tumefahamiana kwamba kigezo Tausi mbona kachukua, Tausi mbona kachukua. Kwa hivyo wasije wakaja wanazuoni baada ya mtu akasema hivyo. Halafu basi thumma la yasnauna fima akhadhuhu ma taqulu, kisha wasifanye yale kwa kile walichokichukua, yale uliyosema. Mimi nitakwenda nitaliuza, lakini hawa watakapochukua watakwenda wataviuza. Hao wengine watakaosema Tausi alichukua, si wataishia hapo hapo walichukua tu, kwani watatazama upande wa pili alafu akaenda akauza na kutoa sadaka? Ule upande wa pili hautautizama, utautizama ule upande wa kwanza tu wa kuchukua. Kwa hivyo mimi sitaki nitangulize utangulizi mbaya katika historia yangu kama mwanachuoni. Tunayaweza haya si? Mimi ningechukua alafu ningeenda nikauza. Na pengine hata nisingeuza. Haya ndio mambo. Hilo moja tumeliona kwa Taus bin Kaisan. Wa kaannama arada Muhammad bin Yusuf an yarudda li Tausi alhajara min haythu jaa, na kana kwamba yule alitaka yule Muhammad bin Yusuf kumrudishia Tausi jiwe kwa upande ule ule ambao limekuja. Yani na yeye akataka amfanyie jambo, kama kaniadhirisha mbele za watu kuliangusha joho langu, na mimi nataka nimwadhirishe mbele za watu. Umenifahamu? Ni sawa sana mtu kukulenga jiwe akakurushia jiwe alafu likadondoka karibu na ukaliokota ukalirudisha lile lile jiwe aliloleta. Kwa hivyo akasema na mimi ngoja nimrudishie jiwe lake. Sikanipiga dongo na mimi namrudishia nini? Dongo. Kwa hivyo kama kwamba alitaka kulirudisha jiwe kule lilikotoka. Hii ni methali ya Kiarabu, kurudisha jiwe lilikotoka, maana kumfanyia mtu jambo kama lile alilokufanyia. Narudia, wakaanama arada, na kama kwamba alitaka Muhammad bin Yusuf an yarudda, kurudisha li Taus alhajara jiwe, min haithu jaa, kwa pale lilipokuja. Fanasaba lahu shabaka, akamtegea, fanasaba lahu sharakan, akamtegea mtego, min shiraki, katika mitego yake. Akasema na mimi nitamtia kwenye mtego, atanasa tu, anajifanya mcha Mungu. Sharak inatafsiriwa kuwa kamba, lakini vile vile ni mtego. Akasema akamwekea mtego katika mitego yake, akasema na mimi namtega, akinasa akakoma. Si alilikuwa joho huyu? Tuone sasa vipi itakuwa. Haithu ahadda, pale ambapo aliandaa suratan, mkwiji au mkwija, mfuko wa kitambaa wenye pesa, ndio sura tushausema. Fiha, ndani yake 700 dinarin dhahaban, mna dinari 700 za dhahabu. Wasema kama hana tamaa nitamjua leo. Wakhtara rajulan, akachagua mtu hadhiqan, hodari, min rijali hashiyati, katika wanaume wapambe wake, yeye yule wanaomsaidia katika kutawala. Waqala lahu, akamwambia. Tunakwenda ukurasa 186 sasa. Akamwambia imdhi bihadhihi surati, nenda na mfuko huu wa kitambaa, ila Taus bin Kaisan, kwa Taus bin Kaisan, wahtal alayhi, namfanyie ujanja, fi akhdhiha, katika kuuchukua. Fanya ujanja mpaka uchukue, wa ukubali, usikubali kuondoka bila ya kupokea mzigo huu. Fa ina akhadhaha, akiuchukua minka, kutoka kwako, ajzaltu atiyataka, nitaongeza posho yako katika mishahara. Usipate tamaa na hizi hizi, hakikisha anazipokea. Alafu wewe kila mwezi mshahara wako utakuwa umeongezwa, nitakuongeza mshahara. Wakasautuka, na wewe nitakuvalisha mavazi maalum, itakuwa ukivaa unajulikana kwa huyu anatoka nyumba kubwa ya kifalme. Nitakupiga suti 3 pieces. Wakarabtuka, na nitakusogeza karibu, utapanda cheo. Hakikisha anapokea mzigo unakukubali. Hiyo ndio kazi yako. Fakharaja ar-rajulu bisurrati, akaondoka yule bwana na ule mfuko wa kitambaa wenye zile 70 za dhahabu, dinari 700, 700 za dhahabu. Hatta ata, mpaka kamfika Tausan fi qaryatin, katika kijiji, kana yuqimu biha, alichokuwa akiishi hapo kijijini. Taus alikuwa anakaa kijijini, bilqurbi min Sanaa, karibu na mji wa Sanaa. Sanaa ni mji wa Yemen ya kaskazini, ndio mji mkuu Sanaa. Sasa tumeona wazi wazi kwamba Taus bin Kaisan ni mtu wa Yemen ya kaskazini. Tumefahamiana? Yuqalu laha, unaitwa kijiji kinaitwa Aljanad. Falamma sara indahu, alipofika kwake, hayahu, alimwamkia, wa anasahu, akamchangamkia.
Kamwamkia akamchangamkia, habari za siku bwana, salama, bashasha na nini. Waqala huwa, akamwambia ya aba Abdurrahman, baba Abdurrahman. Na hii ndio desturi ya Waarabu sana, wanaitana hivi. Ukishapata mtoto wa kiume basi yule mtoto wa kiume sasa ndo anakutengeneza wewe jina kwa baba Abdurrahman. Hata watu wa bara wanayo tabia hiyo, lakini wao mtoto yoyote tu unaitwa baba fulani, mama fulani, baba fulani, mama fulani, huitwi tena lile jina lako la mwanzo. Akamwambia hivyo, hadhihi nafakatun, hizi ni huduma, ba'atha biha al-amiru, amezituma hizi amiri ilaika kwako. Faqala mali biha min haja, akasema mimi sina haja nazo. Fahtala alayhi, akamfanyia ujanja, bikulli tariqin, kwa kila njia, aliyakbala, azikubali. Faaba, akagoma, sizitaki, nimekwambia usinitie kamba yoyote, mimi sizitaki. Wa adla lahu, akamtolea bikulli hujja, kila hoja kwamba kubali, huyu bwana mkubwa anakusaidia, wewe binadamu utapata matatizo, hakuna ucha Mungu unaoleta utajiri na hivi maneno kibao. Farafadha, akakataa katakata. Fama kana minhu, haikuwa kwake, illa an ightanama, isipokuwa alitumia ghaflatan, ghafiliko, min Taus la Taus. Maanake katika kuzungumza Tausi kainuka hivi, labda ndani mtoto analia au nini, kenda katizama, vile alivyoghafilika tu ile Tausi, akafanyaje? Warama bisurati, akaurusha ule mfuko wa kitambaa fi kubwa, katika dirisha, kanat, lilikuwa bijidari albaiti, katika ukuta wa nyumba mle mle ndani, akatumbukiza kwa dirisha. Ikiwa dirisha hilo linakwenda jikoni, linakwenda jichoni, linakwenda store, yeye hana habari. Muhimu mzigo wa watu, kwa sababu hataki kurudi kule, kurudi nazo zile pesa, anataka aseme nimefanya kazi na kapokea huyu jamaa. Kwa hivyo akautupilia mle mle ndani ya nyumba. Arudi na uongo sasa. Waada rajian, akageuka anarudi ila amiri, kwa amiri. Wakala, akasema ule kwa kiongozi, akasema laqad akhadha Tausu surra, Tausi kauchukua ule mfuko wa pesa, ayuha amiri, ewe amiri, kauchukua, kapokea bwana mzigo. Kumbe hakupokea, kaulenga tu ndani mle. Haya, hizo taarifa za uongo kazipeleka. Fasurra, akafurahishwa lidhalika, kwa taarifa hiyo Muhammad bin Yusuf. Wasakata alayhi, akamnyamazia kimya, akasema mambo sasa ishakuwa sasa, so kishachukua mzigo. Falamma madhat ala dhalika ayamun idda, zilipopita juu ya jambo hilo siku kadhaa, arsala thnaini, akatuma watu wawili, min awani, katika wasaidizi wake yule kiongozi, wa maahuma rajulu, wakiwa na yule bwana alladhi hamala ilayhi surra, ambaye kaupeleka ule mfuko wa kitambaa wenye pesa. Wa amarahuma an yaqula lahu, akawaamrisha wale watu wawili wamwambie Taus, inna rasula al-amiri, hakika mjumbe wa kiongozi, kad akhta, amekosea. Fadafa ilaika almala, akakuletea we mali, wa huwa mursalun lighairika, lakini mali ile imetumwa kwa mtu mwingine, huyu kakosea tukuleta zile pesa, sio pahala pake hapa, utupe pesa zetu, zinapelekwa kwa mtu mwingine, huyu kakosea. Yule kiongozi anaamini kuwa Tausi kishazitumia zile pesa, na kwa hivyo sasa akaenda kuambiwa, atasema nipeni muda, maana yake nishazitumia. Sio alikuwa anataka kumbe, alafu aje amwambie wewe si unajifanya mcha Mungu, unavua joho, mbona pesa hukuzirudisha? Umeona ujanja wake? Basi akasema huyu kakosea. Waqad ataina, sasa tumekufikia wewe, linastariddahu minka, tuzirudishe kutoka kwako, wanahmila, unatuzipeleke ila sahibi, kwa mwenyewe anayekusudiwa, sio wewe unayekusudiwa. Faqala Taus, Taus akasema ma akhadtu min mali al-amiri shay'an, mbona mimi sijachukua katika mali ya amiri chochote, hata aruda yule nimrudishie nini, na mimi hakuna chake nilichokichukua. Yule jamaa akishasema uongo kwamba mzee kakubali mzigo, wewe sasa mimi sijachukua kitu. Faqala, wakasema bal akhadtahu, hapana umezichukua. Faltafata ila rajuli, akamwelekea yule bwana alladhi hamala ilayhi surra, ambaye kampelekea ule mfuko. Waqala, wakamwambia hal akhadtu minka shay'an, wewe bwana wewe mimi nimechukua kitu kutoka kwako? Maana naye kapelekwa pale, yupo mtu wa tatu, mmechukua kitu kwa. Fa asaba arrajula dhu'run, akapata yule bwana kuemewa. Waqala, akasema kalla, hapana, hujachukua kitu kutoka kwangu. Wa inma wada'tu almala fi hadhihi alquwa, lakini mimi nimeitia ile mali katika hili dirisha au humu uwazi, fi ghaflatin minka, wakati umeghafilika, amezitumbukiza humu. Faqala Taus, Taus akasema dunakum alquwa, dirisha hilo nyi wawili nendeni, fandhura fi, katizameni humu upande huu kama zipo.
Fanadhara fil quwwa, wakaangalia katika ule uwazi wa kile kidirisha. Fawajada fiha surra, kwa ukuta ndani yake ule mfuko wa kitambaa kama hiya, kama ulivyo vile vile hujaguswa. Utafikiri kalala nyoka, hakuna mtu anapeleka mkono. Waqad daraba alaiha alankabutu binasjihi, na buibui ameshapiga utando juu yake. Huyu buibui huyu mdudu kaishapiga utando juu ya ule mfuko, haujaguswa kama ule mimi siyaweze. Fa akhadhaha, wakauchukua, waada biha, wakarudi nao ila lamiri, kwa kiongozi. Huyo ndo Taus bin Kaisani na mambo yake. Naye si katika masahaba, katika matabina, kajifunza tu kwa masahaba karibu 50, lakini habari ndio hii. Wa kullama arada Allahu azza wa jalla an yaktassa min Muhammad bin Yusuf ala fa'alatihi hadhi, wa kaannama zamani, na kana kwamba ametaka Mwenyezi Mungu kumlipizia kisasi Muhammad bin Yusuf juu ya kitendo chake hichi, anataka kumdhalilisha mcha Mungu, basi Mwenyezi Mungu naye anataka kumrudishia. Wa an yaj'ala qisasahu minhu, na kukifanya kisasi chake kutokana na yeye, ala mar'a minan nasi, kiwe kinaonekana na watu, wa mashhad, na kushuhudiwa na watu, kwamba kionekane hadharani hichi. Fakaifa waqa dhalika, je, lilitokea vipi jambo hilo? Hadatha Taus bin Kaisan, kasimulia Taus bin Kaisan, qala, kasema bainama ana fi Makka, nilipokuwa mimi niko Makka, haja na hiji, ba'atha ilayya al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, alituma kwangu Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, kaka wa yule Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi. Falamma dakhaltu alayhi, nilipoingia kwake, rahaba bi, alinikaribisha, wa adna majlisi, akasogeza kikao changu, minhu, kwake, yani akaniweka karibu naye, hakuniweka mbali. Wa taraha li wisada, akaniwekea mto. Wanayo tabia Waarabu kwenye majlisi kuweka mito, wanakalia mito au wanaweka kwenye ukuta, wanaegemea mto. Katika kikao chake akaniwekea mto, wisada ni mto. Wadaani li an attaki alayhi, na akaniomba niuegemee ule mto. Thumma raha yasaluni, kisha akaanza kuniuliza. Raha hapa manake akaanza, na Waarabu wote wanatumia hiyo. Raha yasaluni, kisha akaanza kuniuliza amma ashkala alai, kwa mambo yalompa mushkeli min manasik alhaji, katika ibada za hija, yani mambo ya kidini hapa na hapa na hapa, wa ghairiha, na masala mengine mbalimbali. Wa fima nahnu kadhalika, na sisi tulipokuwa katika hali hiyo, sami alhajjaju mulabbiyan, Hajjaji akasikia muhitaji yulabbi, analeta talbia zile labbaik allahumma labbaik, au anaita haula alkaaba, pembezoni wa albait, pembezoni mwa nyumba. Wa yarfa'u sautahu bitalbia, na ananyanyua sauti yake kwa hiyo talbia. Walahu nabratun tahuzzu alquluba hazza, na ina mdundo au mlio unaotetemesha nyoyo kwa nguvu. Vile anavyosema inaonekana kama ana tatizo huyu jamaa. Faqala, akasema alayya bihadha almulabbi, nileteeni huyu anayefanya talbia au anayepaza sauti. Fauti lahu bihi, akaletewa mtu huyo. Faqala lahu, akamwambia mimman rajul, wewe ni kutokana na nani? Unatokana na nani? Faqala, akasema minal muslimina, mimi natokana na Waislamu. Faqala, akasema lam as'alka an hadha, mimi sijakuuliza juu ya jambo hili la dini, wa inama sa'altuka anil baladi, nimekuuliza mji unaotoka wewe ni mtu unaotokana na nani, unaotoka wapi? Sitaki kujua habari za dini yako na kujua ni Muislamu. Faqala min ahli al-Yaman, akasema ni katika watu wa nini? Wa Yemen. Hapo wako Makka. Faqala, akasema kaifa tarakta amirakum, umemwachaje kiongozi wenu kule Yemen ambaye ni ndugu yake sasa, yani akhahu, akimaanisha yule ndugu yake. Faqala, akasema taraktuhu adhiman jasiman, nimemwacha huko mkubwa, kanenepa, mnono, kasheheni, safi mambo yake, labasan, anavaa vizuri, rakaban, anapanda vizuri, kharajan wallaja, anatoka na kuingia, anakwenda anakotaka, anarudi anavyotaka. Faqala, akamwambia laisa an hadha saaltuka, sijakuuliza kuhusu habari hizo za anakula vipi, anavaa vipi, ana nini. Mimi nakuuliza vipi anakutawaleni, anakuongozeni vipi? Na yule jamaa sio kwamba hajui, anafanya makusudi kwanza, anampelekea kwenye mitego amtizame. Faqala amma saaltani idhan, kuhusu nini basi? Akamwambia unaniulizia. Amma kuhusu ni saaltani, umeniuliza idhan, kwa hivyo. Faqala saaltuka an sirati fikum, na nimekuuliza kuhusu mwendo wake ndani yenu, anakaa na nyie vipi kiongozi wenu? Faqala, akasema taraktuhu, nimemwacha dhaluman, dhalimu mkubwa, ghashuman, mkorofi kama yakuna. Si unataka kuyajua?
Mnyambi, imemwacha dhalimu mkubwa mkorofi kama yeye hakuna. Muti'an lilmakhluqi, anawatii viumbe, asiyan lilkhaliq, na kumwasi muumba. Hivyo ndio nilipomwacha. Sijui kama kabadilika saa hizi mpaka nimekuja hapa. Fahmarra wajhu alhajjaj, ukawiva uso wa Hajjaj, ukapiga wekundu. Khajalan, kwa kuona haya, minjula saa inalokaa nao, maanake hakuwa peke yake, kamfedhehesha ndugu yake. Waqala lirajuli, akamwambia bwana, ma hamalaka, nini kilichokupelekea ala an taqula fihi ma qultahu, kusema kuhusu ndugu yangu haya unayoyasema. Wa anta ta'lamu makanahu minni, na wewe unajua nafasi yake kwangu, ndugu yangu yule. Faqala, akasema atarahu bimakanihi minka, unamuona kwa nafasi yake kwako, aazza minni, mtukufu kuliko mimi, bimakani min Allah, kwa nafasi yangu kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mtukufu aliyetukuka. Wa ana wafidu baitihi, na mimi ni mgeni wa nyumba yake, nimekuja kuhiji. Nani bora, ndugu yako aliobaki kule kakaa kitako, na mimi nilofunga safari nikaja hapa Maka, nani bora? Watu wa zamani hawa. Hey. Wa musaddiqu, tena mimi ni msadiki nabii wa nabii wake, nimemwamini nabii ndo nimekuja tena. Waqadhi daina, na nalipa deni lake, maana hija ni deni, nimekuja kulipa deni. Fasakata alhajjaj, Hajjaji akanyamaza, walam yuhir jawaban, wala hakupata majibu. Kakutana na kiumbe kinachojua kupanga maneno vizuri na kayataka mwenyewe, sababu kule alimweleza ile hali yake, angemwacha vile vile, akamchokonoa chimba chimba, mwisho anakutana na kivi kakiona. Qala Taus, kasema Taus, thumma ma labitha ar-rajulu an qama, kisha akukaa mtu yule akanyanyuka, wansarafa, akaondoka, min ghairi an yastadhina, pasina kuomba ruhusa au yudhan lau, au kuruhusiwa, bwana unaweza kwenda. Wala kusema jamani mimi nakwenda, akanyanyuka tu akaenda zake hivi, kaondoka, kakurupuka tu kama muhuni. Faqumtu fi ithri, mimi nikasimama nyuma yake namfuata. Wa qultu fi nafsi, nikajisemea mwenyewe kwenye nafsi yangu, inna rajula salih, huyu mtu mwema, jinsi anavyojibu huyu ni mtu mwema. Fatbahu, basi mfate, wadhfar bihi, ufanikiwe naye, kabla an tughayibahu an ainaika, kabla hajapotezwa mbele ya macho yako, jumuu nasi, na makundi ya watu, kwa sababu ni msimu wa hija, anaweza kaingia katika makundi ya watu usimuone tena. Fatabitu, basi nikamfuata. Fawajatu, nkakuta kad ata albaita, kishafika kwenye nyumba ya Alkaaba. Wataallaka, na ananing'inia biastari kwenye mapazia yake, maanake kasimama kwenye Alkaaba, kashika yale mapazia ya Alkaaba. Zamani ilikuwa haizuiliwi, sasa hivi inazuiliwa ile, kwa sababu kuna watu wanayachana yale mapazia ya Alkaaba, lile juu tambara jeusi, na wengine wanakuwa kufanya vitambaa vya hirizi huko. Akamkuta upande ule na hirizi yake hiyo ghali kweli kweli, kitambaa kile. Haya bwana, wa wadaa khaddahu, na kaweka shavu lake ala jidari, kwenye ukuta wa Alkaaba. Wajaala yaqulu, akawa anasema hivi, Allahumma bika a'udhu wa bijanibika aludhu, ewe Mwenyezi Mungu kwako najikinga na kwa upande wako ninakimbilia, nishachokoza hasira za jabari katika hii dunia. Tumefahamiana, anakwenda kujikinga kwenye Kaaba. Allahumma ja'al li fil itminani ila judika, ewe Mwenyezi Mungu nijalie mimi katika matumaini ya ukarimu wako, waridha bidhamanika, na ridhaa ya dhamana yako, manduhatan, fursa, an man'i albakhilina, juu ya mazuio ya wale mabakhili, wa ghina, na kutosheka, amma fi aidi almustathirina, kilicho katika mikono ya wenye kujipendelea. Allahumma inni as'aluka farajaka alqariba, ewe Allah mimi nakuomba faraja yako, ufumbuzi wako wa karibu, wa ma'rufaka alqadim, na wema wako wa tangu na tangu mkongwe, wa adataka alhasana, na tabia yako njema, ya rabbal alamin, ewe Mola wa ulimwengu wote. Thumma dhahabat bihi mawjatun, kisha akachukuliwa na kundi minanasi la watu, wa akhfatu, likamficha an aini, na macho yangu nisimuone tena. Faiqantu, nikawa na uhakika annahu la sabila li ila liqai, sina njia mimi ila liqai, sina njia ila liqai ya kutana naye baada dhalika, baada ya hapo. Falamma kanat ashiyatu Arafa, ilipofikia jioni ya siku ya Arafa, maana ile ilikuwa ni msimu wa nini? Wa hija, eh? Ilipofikia jioni ya siku ya Arafa, ashiyatu Arafa, raaitu, nkamkuta, wakad afadha maa nasi, na kamiminika pamoja na watu. Fadanautu minhu, nikamsogelea.
Fa idha huwa yaqulu, mkamkuta anasema Allahumma in kunta lam taqbal haji, ewe Allah, ikiwa hujaikubali hija yangu hii, wa taabi, na taabu yangu hii, wa nasabi, na usumbufu wangu huu, basi fala tahrimni, usininyime al-ajra, ujira, ala musibati, juu ya msiba wangu, bitarki alqabula minni, kwa kuacha kunikubalia dua yangu, angalau dua yangu hii kubali. Thumma dhaba fi nasi, kisha akaenda pamoja na watu, wasatarahu dhalamu anni, na kiza kikamfunika kwangu, kwa sababu jioni tena. Falamma yaistu min liqaihi, nilipokata tamaa ya kumuona, qultu, nikasema Allahumma qbal duai wa duaa, ewe Mwenyezi Mungu ikubalie dua yangu mimi na dua yake aliyoomba, wastajib rajai wa rajaahu, naitikia matarajio yangu na matarajio yake, wathabbit qadamayya, naimarisha miguu yangu miwili, wa qadamaihi, na miguu yake miwili, yauma tazillu laqdam, siku ambayo miguu itateleza siku ya Kiyama. Na sisi tuseme amin, Mwenyezi Mungu atuthabitishe miguu yetu. Wajma'ni ma'ahu, na nikutanishe pamoja naye, nikusanye pamoja naye, ala haudhi al-Kauthar, katika haudhi la Kauthar, ya akramal akramin, ewe mwenye ukarimu kuliko wenye ukarimu wote. Amin. Wa ila liqa'in akhar, na tuje tukutane tena ma'a tabi'i aljalili, na huyu mfuasi mtukufu Dhakwan bin Kaisan anayejulikana kwa jina la Taus, almulaqabu bi Taus, radhiyallahu anhu wa ardahu, wa ja'ala jannati alkhuldi mathwahu, na ajalie Mwenyezi Mungu pepo za kudumu yawe ndo makazi yake. Hii ndio sehemu ya kwanza ya Taus bin Kaisan.